Naam, baada ya majibizano makali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha msanii Diamond Platnumz na msanii Mbosso pia, ambao wawili hao wamekuwa wakitupiana maneno makali na mazito kwenye mitandao ya kijamii, ambapo imefikia point msanii Diamond Platnumz akawa anatoa mpaka lugha za matusi akisema sasa hivi hataki huruma ya msanii yoyote ile wala hataki shobo tena na msanii yoyote, kwa sababu akiwa anawasapoti wasanii hawa baadaye inatokea tena wanamgeuka na kuanza kutafuta kiki za kwenye mitandao, kujitafutia mashabiki ushuzi, yeye anaita hivyo. Sasa chanzo cha haya mambo yote ni Baba Levo ambaye alikuwa anaongea kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba ule wimbo wa Power msanii Diamond Platnumz ameandika kwa asilimia 50, ameshiriki pia kwenye melody, ambapo pia tuliona video kwenye mitandao ya kijamii zikidhihirisha hilo, msanii Diamond Platnumz akimsaidia Mbosso kuandika wimbo wa Power ambao ni wimbo namba 1 sasa hivi nchini Tanzania wa Bongo Flava na Afrika Mashariki. Sasa mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya majibizano hayo ya Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Kumekuwa kuna ukosoaji mkali sana ambao anaupata Baba Levo, wengi wakimkosoa akisema yeye ndiyo chanzo cha haya mambo yote, na kwenye hili pia alaumiwe kwa ukubwa sana. Sasa siku ya leo Baba Levo ni kama ameonesha ameandika ujumbe fulani hivi wenye simanzi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye moja kati ya maelezo ambayo aliandika msanii Diamond Platnumz siku ya jana, alisema kuwa anapanga kumpunguza au kukaa mbali kabisa na Baba Levo, kwa sababu ukiangalia pia watu wengine wanasema kwamba Baba Levo hatakiwi kuwa anaolopoka lopoka vitu vya siri ambavyo kikawa anazungumza na msanii Diamond Platnumz. Hivyo ushauri wa watu wengi sana wamekuwa wakimwambia kuwa Diamond ampunguze tu Baba Levo. Sasa Baba Levo ameandika hapa kupitia ukurasa wake ya Instagram, ameshare video ikionyesha ujenzi wa nyumba yake, lakini pia amesema kwamba E Mungu, kama lengo lao ni mzee Lukuga anitimue, basi wafanikishie hilo ili wapate japo furaha kwa nafsi zao. Hawa upendi ukweli, hawautaki ukweli wala hawauheshimu ukweli. Mimi ni mkweli na mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Wameniita fitinishi, nimelia sana. Au vipi? Sasa kwenye hichi ambacho wamekizungumza hapa Baba Levo ni anaonesha namna ambavyo pia yeye ameguswa na hili sakata ambalo linaendelea, ingawa mpaka hivi sasa ni kweli wanamuita yeye ndo mfitinishi, yani yeye ndo amesababisha haya mambo yote, yeye ndo amezua taharuki ya hichi kila kitu hapa, lakini pia yeye ni miongoni mwa watu ambao of course waliibua mijadala mizito baada ya kuanza kumlukia Mbosso, kumsema maneno mazito na kusema kwamba inabidi ajitokeze awe na shukrani, ambaye Mbosso naye alikanusha akasema ashukuru mpaka afikie wapi, kwa sababu kila siku anashukuru, kila siku anaonesha moyo wa shukrani na kuonesha namna ambavyo ame appreciate mpaka anatoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Kwa hiyo ashukuru mpaka afikie wapi? Sasa ndio hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Of course ni mzozo mkali sana ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tutaendelea kukujuza kwenye kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa.